Asante sana Mheshimiwa Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya na viongozi wote na wananchi wote. Kwa sababu ya muda nitaweka ile itifaki imetajwa. Kabla sijasema maneno machache, ningetaka kuwajulisha PS wetu, PS wa Wildlife Sylvia Moseya ambaye ako hapa, anaweza simama ili tumtambue. Na pia tuko na maofisa wa wizara yetu na wale wa KWS na wengine wa serikali, mnaweza simama pahali mko ili mtambulike. Asanteni sana, mnaweza keti. Mheshimiwa Naibu wa Rais, leo ni siku ya kihistoria. Leo ni siku ya kipekee kwa sababu ile shughuli imetuleta hapa leo ni ya muhimu sana kwa serikali na kwako na kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. William Samoei Ruto. Kwa kupitia uongozi na ushauri wa rais wetu ametuambia ya kwamba ile kazi tunafanya kama wizara tuhakikishe tunajali masilahi ya communities, ya jamii na watu wale wanaishi karibu na pale wanyama wanaishi. Na ndio tumetenga mwezi huu wa 5 kuimarisha maneno ya kulipa fidia kwa wale walioathirika kwa migogoro ya binadamu na wanyama. Tunajua ya kwamba wanyama pori ni rasilimali moja ya muhimu ambayo Mungu alipatia nchi yetu ya Kenya. Inavutia watalii na inatuletea mapato mengi. Lakini tunajua wakati mwingine wanyama wanazozana na binadamu, pengine wanapotafuta maji, pengine wanapotafuta chakula, na pengine wametoka pahali wanafaa kukaa, wanakuja upande wa binadamu. Na hiyo siku nyingi imeleta madhara kwa wakulima na hata watu. Ndio maana serikali ya William Ruto, rais wetu, imetilia maanani kuhakikisha kwamba binadamu na wanyama wanaishi pamoja vizuri. Na kama serikali kupitia wizara yangu tuko na miradi kadhaa, miradi kama ya kuleta maji ya binadamu watumie na maji ya wanyama huko porini. Pia tunatengeneza barabara ili watu waweze kuwa wanaenda pahali wanaenda bila tatizo mingi. Na pia tunatia sera ambazo zitahakikisha watu wameishi vizuri na wanyama na kila mtu anaelewa namna ile itazuia huo mgogoro. Kwa hivyo siku ya leo ile nimeita ya kihistoria, tuko hapa ili kulipa fidia hapa Laikipia. Watu 700 claims zao zimekuwa processed na watalipwa, na pia wako hapa wale watakuja kupokea. Lakini si Laikipia tu peke yake, tutaenda sehemu zingine kwa sababu rais ametuambia tuhakikishe tumetia bidii kwa kulipa fidia. Rais alipochukua usukani alikuta kuna watu wengi sana, imepita miaka 10 Hawajalipwa. Na pia kulikuwa na very big backlog ya watu hawajalipwa, lakini kwa mara ya kwanza kupitia hii serikali tumeweza kulipa, tumeenda, tumetia bidii, sasa tumelipa mpaka claims za mwaka wa 2020. Na kwenda hapo mbele tunatia bidii, tunatafuta fedha ndio tuweze kwa miezi ijayo ama mwaka mmoja ujao tuwe tumelipa yote ile imebaki nyuma. La mwisho, Mheshimiwa Naibu wa Rais, pia tunatumia teknolojia ili tuweze kulipa, na hiyo tumeona inaongeza ile speed na efficiency na imetoa ile fraud ilikuwa hapo katikati. Mara nyingi tumeona watu hawajaathirika lakini wameleta claim. Sasa hiyo itaisha kabisa kwa sababu tutakuwa tukitumia mtandao wa teknolojia kuripot hizo claims na kuprocess kabla hazijalipwa, na after that tutalipa kupitia kama M-Pesa ama mitandao mingine ya kulipa. Kwa hivyo tunakushukuru sana kiongozi wetu kwa sababu umepata wakati kuja kutilia maanani hii shughuli tuko nayo leo. Nataka kukuhakikishia na kukueleza wizara yangu itatia bidii maradufu ili kuwajali masilaha ya watu wetu. Asanteni sana watu wa Naibor kwa sababu mmejitokeza, na ninawaomba sasa kwa unyenyekevu tuweze kumkaribisha.